Kuntu qad nahitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum bil akhirah. Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwakataza wake kwa waume wasiende makaburini, kisha baadaye akasema ilikuwa niliwakataza kwenda makaburini, lakini hivi sasa nawapa idhni muende makaburini kwa sababu itawakumbusha akhira. Na mwanamke pia ahitaji kukumbuka akhira, ila kuna jambo ambalo limekuja wazi katika makatazo, nayo ni mwanamke kuhudhuria janaza na kushajiisha janaza, akawa ni mwenye kufuata janaza mpaka ikaingia ndani makaburi akazika. Haya si sawa. Na imepokewa hadith, japokuwa baadhi ya ulama wameizungumzia, lakini Sheikh Al-Albani amesema kwamba hadithi hii iko sawa kwa sababu yeye ni msomi wa hadithi. Akasema hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuja, laana Allahu zawarat alqubur, wamelaaniwa wanawake wanaozuru makaburi. Na jawabu iliyotolewa ni kwamba makatazo haya ni kwa wale wanawake ambao wanaoenda kila wakati, kila saa. Zawarat ala wazni fa'alat, sio? Na hii fa'ala ala wazni fa'al bimaana almubalagha katika lugha ya Kiarabu. Nafikiri mwajua nahwu, sio? Na mwajua sarf.
Naam.
Zanzibar mko sawa lugha, mwafahamu, sio?
Naam, sasa. Naam.
Ala wazni fa'al bimaana anayefanya kwa wingi, mubalagha. Kwa hivyo hata hiyo hadithi ambayo iliyokuja kwa makatazo kwa wanawake kwenda makaburini, ile jawabu ni kwamba imekuja ala wazni fa'al, mubalagha ni yule mwenye kwenda kwa wingi. Kwa hivyo mwanamke au binti kwenda katika makaburi mara kwa mara, mara moja moja, haidhuru. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam. Upande wa wanawake kuna masuala mawili hapa yatakuja.
Kuna ratiba na utaratibu, yani katika kila siku, aidha mfungo isipokuwa mfungo tatu, na katika siku ya Eid na utaratibu maalum siku zile
Suala la kwanza, njia za kumwepuka rafiki mbaya kwa wema, au ni zipi njia za kumwepuka rafiki mbaya kwa wema?
Inakuwa nitajibu. Rudia swali afu.
Ni zipi njia za kumwepuka rafiki mbaya kwa wema?
Tayeb, lakini kabla hapo Sheikh daktari hapa amenitanabahisha, hata pia kwetu sisi ipo hii watu kuzuru makaburi siku maalum kwa sababu ya mfungo fulani au tarehe fulani, bali sisi kwetu Mombasa watu huzuru makaburi baada ya kutoka uwanjani kuswali swala za Idi. Sijui kama hapa pia wala hiyo ipo.
sana sana.
Ipo. Okay. Na siku ya Eid ni siku ya furaha wala si siku ya huzuni. Sasa utaona familia watu wote hufuatana wakaenda makaburi wakamkumbuka mzee wao wakaanza kulia. Na Eid ni yom al-farah, si siku ya huzuni. Na watu wakiwa ni wenye kuchagua siku ya Eid kubadilisha kuwa ni siku ya huzuni, huwa ni tutakuwa tumekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuepukane na kuchagua siku fulani kuwa ndio siku ya kufanyia ziara makaburi. Na swali la pili, vipi utaepukana na rafiki mbaya kwa njia nzuri? Ujue ya kwamba mwanzo wewe ni mtu huru, hakuna mtu anaulazima na wewe, sio? Hakuna mtu aweza kukulazimisha kufanya maovu, ila huu rafiki mbaya una wajibu wa kumlingania, ikiwa hata kuathiri wala kukushinda nguvu. Ikiwa hata kuathiri wala hata kushinda nguvu, basi lazima umuokoe na umlinganie katika khairi, kwa sababu Allah asema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Lazima tulinganiane mema na tukatazane maovu, lakini kwa sharti huyo ambaye unayemlingania asiwe ni mwenye kukughilibu akakuvuta wewe katika shari. Labda nieleze kisa. Kuna kijana mmoja aliyemaliza high school thanawia katika nchi za Kiarabu, na alikuwa na marafiki zake waliosoma pamoja kutoka udogoni, nursery, primary.
mpaka secondary, wakawa ni wenye kumaliza pamoja. Sasa university, kila mtu aenda university kwenda kusomea takhasusa tofauti. Wakaamua kufanya trip, rihla ya mwisho, trip ya mwisho kama wakiwa bado ni wanafunzi. Sasa walipomaliza mtihani wakafuatana. Mmoja katika kundi hilo alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ameshika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni jambo limetokezea. Atueleza Sheikh asema, wale vijana wengine wakaambia, sisi tutaenda nchi ya Europa inajulikana kama Holland, Netherlands, na nchi hiyo inajulikana kwa machafu na maovu. Yani Marekani uchafu unaoona haifikii nchi ya Netherlands, bali huenda uchafu uliokuwa Marekani labda ni 10%. Na uchafu umeenea kiasi cha kuwa kuna sehemu katika Holland, Amsterdam, kuna sehemu inaitwa red light zone. Watoto wadogo hawafai kuingia sehemu hiyo, kwa sababu kama vile ukiona maduka masanamu wamevishwa nguo, sio? Kuna wanawake uchi hawajavaa kitu, wako na namba. Sasa wewe ukipita pale wasema namtaka yule namba 7, na saa zingine labda hauna hamu, waambie uingie ndani ulipe. Ukiona live watu wawili wakifanya tendo la ndoa, yote hufanyika Netherlands. Sasa hao vijana wakaamua kwenda mji huo. Huyu kijana ambaye alikuwa ameshika kamba ya Allah akakataa, akasema mimi mahali pa ufisadi sema. Basi wakamrai, wakamwambia unajua wewe ndio ustadhi, wewe ndio una dini, utatufundisha, utatukumbusha juu ya swala, namna kuchanganyisha swala na nini. Basi akakinaika akawafuata. Alipowafuata wakaenda, waliingia wakati chelewa, basi wakalala usiku mchana mzima. Aliposwali, ilipofika usiku wakaanza kuvaa kutoka. Amuuliza kwa nini mwenda wapi? Akawauliza, ambia twende tukaone mji vizuri. Ambia lakini usiku tusubiri mpaka asubuhi. Ambia wewe ustadhi, acha mambo yako twende. Ambia mimi siwafuati mpaka ifike mchana. Basi wakaamua kwenda wao. Walipoenda wao wakapata mahali kuna night club, wakawa ni wenye kujaribu kuonja pombe hii pombe ile, basi ile ubarobaro kujaribu hili na hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita pombe ummul khaba'ith, pombe na ulevi ndo msingi wa madhambi nyingi, itakufungulia mlango uweze kumkosea Mwenyezi Mungu sana. Ndio maana tukatazwa tuepukane na tukatazwa tusikaribie ulevi. Ayankana baadaye katika hali ya kuonjaonja ulevi wakapita mahali wakaona wale wasichana wamepangwa, na hawa vijana wametoka katika nchi ya Kiislamu hawajawahi kuona uchi wa mwanamke kwa sababu walikuwa hawajaoa. Basi nafsi ikawaghilibu, ikawaghilibu, kila mmoja akachukua wake, wacha leo tujaribu vipi mtu huhisi mwanamume. Kila mmoja akajichukulia binti yake, wakachukua moja zaidi, akaambia wewe utaenda hotelini mahali fulani, kuna jamaa yetu pale, na ukiweza kulala naye takulipa mara mbili. Basi wakaenda na yule mwanamke akaenda hotelini akajitambulisha, akasema mimi ninakuja kufanya service, na wale wajua service kusudia nini. Akapewa kadi ya room. In fact wale vijana ndio walimpatia, akapitisha kadi akaingia chumbani. Baadaye yule mwanamke warudi kwa wale vijana, haya nipatieni mara mbili, kijana nimelala naye. Ambaye haiwezekani, yani ustadha mko mwanamume leo. Ambaye haiwezekani. Ambaye kweli, akaonesha hii hapa mapaja yangu sijafuta maji yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wale wakafurahi wakasema, huyu kila siku ajifanya ustadhi, lakini leo ametuonesha yuko kama sisi. Basi mbio wakakimbia hotelini, wakamlipa mwanamke pesa mara mbili kwa juhudi alizozifanya. Aliulizwa huyu binti, ulimwonaje? Asema alikuwa nimemwona rumu AC baridi, Amejifunika, nikavua nguo yangu, nikaingia chini, nikamgeuza, nikimgusagusa, kaniona mimi nikawa niko juu yake na kijana naye mteremko akateleza. Basi wakafurahia, wakampatia pesa mara mbili. Walipofika hotelini wakawa wanakimbia, lift ilipofunguka wanakimbia mlango, kila mmoja furahi kwamba kijana kumbe ajifanya ustadhi, kumbe yuko kama sisi. Akifika pale wamemgeuza, akimwamsha, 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 kijana amekufa. Jambo la mwisho alilofanya ilikuwa ni zinaa. Vijana wale wakashtuka, wataanzia wapi? Watamwambia nini mzazi wake? Baadaye walipomkimbiza hospitali wakasema kijana kama ambaye kuna kitu ilimshtua, moyo wake ulisimama tu mara moja. Na moyo unaposimama namna hii ni shock, kuna kitu imemshtua. Huenda Allahu a'lam, baada ya kuteleza baadaye akashtuka, mimi nimefanya nini jamani? Nimezini. Kule kushtuka ndio moyo ukasimama. Mimi huambia vijana kuwa na ushujaa. Asimuonea haya Mwenyezi Mungu usimuonee haya. Anayemudhi Mwenyezi Mungu parawanja waziwazi akataka kukushawishi, na wewe pia usimuonee haya. Mwambie hivi unaofanya sitaki. Aja chumbani kwako, aja mwambie usije, kama hoja kwangu na hoja kufanya mambo machafu haya usije. Kama kuja kistaarabu, karibu. Lazima uwe na ushujaa katika maisha yako. Na usipojifundisha ushujaa hivi sasa, baadaye utakuja ufanye kazi. Na kazini bosi wako atakwambia hivi na vile na utakubali. Lazima ujifundishe kusema la, no. Usipojifundisha kusema no, utakuja kujuta baadaye. Kwa hivyo wasia kwa vijana ambaye amepata mtihani juu ya marafiki wabaya, amlinganie katika khairi na muombe dua, kwa sababu wewe kuongoka hujaongoka kwa bidii yako. Ni nani ametaka? Ni nani amekuongoza? Allah. Na huyo aliyepotea ni Allah ndo hajamuongoza. Na katika njia nzuri ya kumshukuru Allah kwa uongofu aliyekupa ni kuwalingania wengine ambao hawakuongoka. Lakini ukiona huyu unajaribu kumvuta na yeye pia yanivuta na yaanza kunishinda, yanivuta kwa maovu, mwache. Kwa sababu jambo la kwanza atakalo uokoe ni nafsi yako kabla mwingine. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Allah ta'ala.